Hali ya masomo katika region hii ya Northeastern iko chini, na hii inathibitishwa na ile sensa ambayo ilitendeka mwaka wa 2019, ambayo ilionyesha kwamba kuna watu zaidi ya milioni 1 katika region hii, na hasa Mandera at least inaongoza Wajir na inaongoza Garissa. Garissa ni iko na 368,000 ambao hawajui kuongea, kusoma na kuandika. Inafuata na Wajir, lakini Mandera iko juu, at least iko na watu wengi ambao wanajua kusoma na kuandika, lakini nambari, idadi yenu wale hawajui ni 314,000.
Kaunti yetu pia hatujafanya vizuri sana, kuna percentage ambayo imekwama, hawajui kusoma, kuandika. Sisi ni wakaaji wafugaji, na wafugaji pia wanapaswa kujua kusoma na kuandika. Lazima ujue kuhesabu mbuzi yako, lazima ujue kuhesabu ng'ombe, hata kutibu lazima ujue kusoma na kuandika. Ukinunua dawa, unajua hiyo dawa inatakikana itumiwe wakati gani. Pili, ile mipango yote ya serikali inahitaji wazee wao wanajua kusoma, kama cash transfer program ile serikali inapeana pesa, wengine wanaenda wananyang'anywa hela zao na watoto wao na wajukuu. So tukienda shule sisi wamama na wazee, hakuna mtu ambaye atanyang'anywa pesa yake, atakuwa anapata ikiwa kamilifu. Umuhimu ya siku ya leo ni siku ya kusherekea kujua kusoma na kuandika katika ulimwengu mzima na katika kaunti yetu na nchi yetu. Kwa hivyo leo ni siku ya maana sana. Tunataka tutembee pamoja, wananchi wote tujiunge pamoja, tusikuwe hata na ile thuruthi kidogo ambaye haijui kusoma na kuandika. Lazima sisi wote tujue ni watu tumeelimika, tunajua ile kazi ambayo tunafanya.
Tafadhali sana, mimi naomba serikali ya national government na county government apatie watu ya adult nyumbani ya kusoma elimu, ndio serikali anataka. Sisi nataka serikali ya kaunti yetu kila siku anajenga nyumba, kila siku anajenga bali mzuri.
Watu wetu hawajasoma, wamekuwa mchungaji ya ngamia na mbuzi na ng'ombe. Adult education imetusaidia sana. Sasa hii mahali wakati inaanza kukwisha, watu wameingia town, unaona mama anazungumza kwa Kiswahili, wa vijana wanaandika hesabu, lakini ile maneno ile serikali ya Kenya imetupangia imepotea katikati. Sasa ndio tunaona mwangaza inaanza kutoka every and each location kwa Mandera. Tafadhali mimi nataka ipelekwe adult education.
400 na akapeana pamoja na, you know, the national government, tuna cooperate na hawa. So mi ningeomba county government wetu hapa kupitia deputy governor, governor wetu, tafadhali tusaidie upande wa walimu, sisi naye tutasaidia upande zingine za vitabu, because saa hii hizo centers inasemekana 24 ziko hapa Mandera town, hazitoshi. Pale ukienda Elwak, ukienda nini Rhamu, Fino, kila mahali, Takaba, Kutulo, waxa waaye dadkii waxaa la rabaa inay ma aragti la dadaalo. Na kuna 1973, kama nyinyi wote mnakumbuka, ndio mara kwanza lugha ya Somalia imeandikwa. Mnakumbuka hivyo? Hii nchi karibu yetu hapa Somalia, mara ya kwanza lugha ya Somalia iandikwe ilikuwa 1973. Marka ayaka waxaa waye program la dhaha bar ama baro wax la dhahay la imaadeen, ma xasuusantiin? Bar ama marka inaas barata, inaas wax barata iyo in lagu bara ama adigaas wax bartid, wax u dhexeeya ma leh. Marka waxaa la rabaa dad wax qori kara ama akhrin kara linka rabaa. Marka aan inku dheeraynin, qoraxda baa soo baxday. Waxaan inka rabnaa adinka haddaad tihiin reer Mandera inaad u soo xaadirtaan waxbarashada. Waxbarashada ha loo soo jeedsado. Haddaad wax qori kartid oo akhrin kartid, waxa waaye wax kastaba waa kuu fududaana. Dhinaca caafimaadka, dhinaca maaragta haddaad becsharo ku jirtid, hadda suuqi waa kan, dadkaas suuqa joogo oo wax dadkaas suuqan meesha joogo oo sidii wax loo qoro ama aan loo akhrin aan garanaynin, haddii ay aqoon lahaayeen, becsharadu hataa faa'iido badan ay ka gaari lahaayeen. Haddii aad tahay qof maaragtay beer ku qaba River Dawa, meeshaan webiga jirjirkiisa beer ku qabtid, haddii sida wax loo qoro ama loo akhriyaas garani, Beerta hataa faa'iido weynaas ka heli lahayd. Marka waxaa linka rabaa, maanta waa maalin baraarujin ah, hadalkaayna ama warkaanaytu inaas gaarsiisaan meel kasta.